Muda wa kuzungumza na kumsikia mwanajeshi wa Young Africans. Yeye ukimtazama tu mavazi yake na namna alivyo, utajua huyu ni mwakilishi haswa wa klabu ya Young Africans. Yeye ni mashabiki ambao mara kadhaa huwa anajitokeza katika viwanja mbalimbali ambapo Young Africans anakuwepo na yeye yupo. Karibu tumsikie leo ana lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Namungo. Ndugu yangu, kwema?
Kwa mahabari.
Safi, mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko vizuri sana.
Kama una vibe hivi.
Hii vibe hii itafanyika ndani. Hii vibe unayoitamani wewe utaona ndani kwa sasa.
Au kivumbi kinawakuta?
Sisi kivumbi kitukute sisi. Sisi tuna jukumu la kufundisha mpira hapa Tanzania. Kama Young Africans Sports Club tuna jukumu kubwa kabisa la kufundisha mpira. Kwa hiyo sisi majukumu tutakuwa tunayaonyesha kila mechi itakayokuwa inawajibika kucheza na timu ya Yanga au kila timu itakayocheza na Yanga itarajie kujifunza mpira. Kwa hiyo jukumu tulikuwa na sisi ni kufundisha. Sasa basi nimeanza hivyo, lakini naomba niendelee kusema kwamba kama kuna tambo zingine zinazotambiwa na timu zingine pinzani ambazo wanapata bahati ya kucheza na Yanga, kwanza washukuru kucheza na Yanga, washukuru. Kwani kwa sababu wanapokuja kucheza na Yanga, kwanza wanacheza na bingwa mtetezi katika ligi ya ndani. Pia wanacheza na bingwa aliyefika
Final.
finali katika kombe la shirikisho la Afrika. Ni timu inatisha sana. Ndio maana mpira wa Yanga sio mpira wa kubahatisha. Na wengine wanasema watawafunga 10 leo, wengine 20, 30. Mimi niseme hivi, dakika 90 zitaongea, lakini kila atakayekuwa anaitukana Yanga atambue kuna bakola atakazokutana nazo. Yaani ni vyema kabisa ukiwa na nidhamu. Unajua yani ukiwa na nidhamu, ukiingia na nidhamu kama vile Sengeri wakati nani Zengeri wanachomekea.
Nidhamu.
Tukikuona una nidhamu kuchomekea, sema huyu tumpige, tumwangalie anastahili kupigwa ngapi, tunapunguza kidogo. Lakini tukiona kunjua kunjua majezi na nini, una nidhamu, tunakupiga kama mtoto mdogo. Na Yanga ni kubwa katika taifa letu. Wengi tu hawatambui, na leo nawaambia Yanga ina watu wenye vipaji mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa nimesimama. Hili vazi wengine wanapata shida samani. Wanafikiri ndo vazi linalotakiwa na waheshimiwa. Hili sio vazi linalotakiwa na, hili ni vazi la ubingwa jamaa. Leo nawapa jina la vazi hili. Hili ni vazi la ubingwa. Toka nilipokuwa nikilivaa vazi hili, Yanga ilifanya vizuri na kuchukua makombe.
Kwa aliendelea.
Mimi naliendeleza hili vazi kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu kwanza wa taifa langu, sababu rangi hizi zinaonekana ziko katika bendera yetu. Lakini pili inaonekana watu tuna uzalendo kweli kweli. Yaani hapa pia inaonyesha uzalendo. Lakini tatu, kama ninavyowaambia, ili vazi la nini? La ubingwa. Sasa basi, unapocheza na Yanga unacheza na bingwa.
Watu watakuwa watambue hilo.
Hilo lazima mtambue. Tanzania nawaambia. Na sasa hivi tunaonyesha ubingwa wetu Afrika. Mwanzo mmetupigia pigia kelele nyinyi makolo kwamba nyinyi eti nyinyi ndio mnaweza kuwakilisha taifa sio nini. Sasa nyinyi zetu kila mkienda mnaishia robo. Robo mara nne kilo kamili. Haya, muombeni wa kuwapa kilo kamili. Sisi hatufikiri hivyo. Utaratibu wetu sisi tunakanyaga mwanzo mwisho. Wenyewe mmeona tulipokwenda klabu bingwa akatufanyia figisu. Oh, mara mvua nyingi, mara sio kero gani. Hey, tukamwambia chezeni nyie. Nyinyi si mnajua kucheza hii nani? Ili klabu bingwa ndio mmefanyia mahodari. Chezeni nyie. Sio kasema acha tu tushuke hatua moja. Tukasema kitu tumeshuka hatua moja, mbona sisi walikuwa kule?
Leo hapa Chamazi, kocha Kaze anawaifahamu Young Africans aliwahi kudumu kama kocha msaidizi. Gamondi yuko Young Africans lakini ameikuta Yanga ambayo iliachwa na wale waliopita. Hamuihofii Namungo kwamba kocha Kaze atakuwa na siri na briefcase la Young Africans?
Mimi niseme kwamba Kaze hawana nidhamu, hasiongee mengi. Ni yeye anavyosema anaifahamu Young Africans Sports Club. Na sisi tunamfahamu vizuri kocha wetu Cedric Kaze, tunamfahamu. Tunajua madhaifu yake yako wapi, tunajua ubora wake uko wapi. Kwa hiyo hatakiwi kujivuna sana. Yaani bora hao tu wanaongea kwa nidhamu. Ndio maana nazungumzia habari ya nidhamu sana. Leo nazungumzia nidhamu sana. Nidhamu hii sio kwa wachezaji tu. Nidhamu hii sio kwa wachezaji nani timu tu. Nidhamu hii hata kwa makocha wanaokutana, wanaopata bahati, maana nisema wanaopata bahati ya kucheza na Young African.
Umeadhimisha show za mchezaji gani uwanjani?
Kwa kweli namtamani sana mtoto wangu au kijana wangu au rafiki yangu Skudu.
Yupi huyo?
Skudu.
Kudu Makudubela.
Yule kama leo atacheza, yaani leo tunapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Leo tutacheka sana, tutafurahi sana na magoli yatakuwa mengi sana na ubingwa utaendelezwa kwa Yanga mtetezi. Maana Yanga ni bingwa mtetezi jamani. Anapocheza ligi ya ndani, Yanga ni bingwa mtetezi. Kwa wale wasiojua, Yanga msimu uliopita amechukua ubingwa. Kwa hiyo ule ubingwa aliochukua unasimama kama bingwa mtetezi. Sawa jamani, na anautafuta ubingwa wake tena. Na Yanga tena akitaka kibania lake, mbona mtampa? Tuja katika kombe lile la ngao jamii, tuseme ile mbao. Wenzetu waita mbao, walipopata leo wameita kombe. Mimi nilikuwa naangalia hata kwenye makalenda yao, kombe, kombe. Na kati tulivyopata sisi ile wakasema mbao, mbao, wanatupigia kelele kama nyinyi hizi ni mbao zenye heshima, ukiita kombe sio mbaya. Watu hawataki mbao mbao. Sasa leo makaratasi yao yamejaa tu kombe, kombe, kombe.
La ngao ile.
Na
La ngao ya jamii.
Na ile ni ngao ya jamii.
Unawaambiaje mashabiki wengine?
Mimi kuna neno nataka niseme, ile ngao ya jamii hawakustahili kuchukua ile.
Yes, ishapita hiyo.
Mimi niliangalia mpira. Imepita kisa tunatula mipira.
Kiatu cha leo, ndugu yangu, kiatu cha leo cha tofauti.
Ndio nilivyo. Samani bwana, kuna watu wasema kileo wakae kwenye meza.
Buti, buti.
Mimi naomba nituni, mimi sikai, mimi sijalewa bwana. Lakini naomba nisimame watu waone na huko kwenye mavazi yangu ya chini. Ni kwamba haya ni mavazi lote mavazi ya ubingwa. Chunguza mwenyewe. Kila nilipokuwa nikivaa mavazi haya, Yanga ilikuwa bingwa. Kwa nini siape nayo jina hili? Hili ni vazi la ubingwa jamani. Nyinyi kama sio mabingwa msivae hili vazi. Na nyinyi kama hamna tafsiri sahihi na nzuri, msivae hili vazi. Sio mnavaa afu mnatishatisha watu huko, mnajifanya nini kama wanajeshi yale. Ndio maana jeshi wakasema hapana. Tunataka ngao zetu mtuletee. Jamani, hili sio vazi la jeshi. Hili ni vazi la ubingwa. Leo natangaza, hili ni vazi la ubingwa. Jamani, ndio jina lake, vazi la nini jamaa? La ubingwa. Jamani, nawaheshimu sana kama taifa, naheshimu sana kama serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naheshimu uongozi wote na utawala wote unaotukuka katika taifa letu.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Baada ya kusema hayo, naomba niendelee kwenye soka.
Tumemaliza.
Umemaliza? Asante.
Asante sana.